Anasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
kusimfae hata
Kidogo,
kusimfae hata kidogo,
bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Bali hali yake ilizidi kuwa namna gani? Mbaya. Hali ya kutisha. Tumaini Linapofifia, sehemu ya tatu. Na kahaya geke omutuni omu kulwanguno yako wiza weshiwe tokosata sataga kila mwene ondwara yakwe na kile ondwara ninge no shetani akokazanaga sana kila muno asate omwala asatere nomaye kwasakala kuya ehali ekojaga yetegene yobipa boziki. Yani bahati mbaya orotingwa na sata shangu shetani yesi lazima ehali eje kobipaka zaidi kadri ya muda wogojaga. Moja gomwi olesa atakengikolo olongikolo lakini nao moja geko otolo ipe moja kababa abantu ngobiza kangikolo. Ihali yabo bya atokushikira ka mwisho wa se ise atokuchaka kuruga historia yase ehali ekochaka yobipa oshetani akuponyaga madwala na abantu bali tayari kwa mikono madwala gene ne hali ekochaka yobipa. Alea nene ntwalelingi nene ntwala ingelelo naye na eho ntwala eho ntwaleha getema ikegene ndako ni changanya changanya eho ntwaleha yabo zembe yande yabo zembe bano bale hayabigeshe guke bali maisha yani batana shida amakwega maisha osangwa galiho ilo mno igeshije oke arendire to atishughulishaga atotomamaga yani osango mno paka osasira yani uyu ne shida pyesi sikozungukaga alafu nokwishughulisha ate tayari abiza aliho do akolyaga akolala akoja kuyera omakanza geta akolema getomo gegeraga ologingera nawo muno muno nalesata gekuba gekuba sichomi naseta gine nasilonga abenge abichabo bingira mu ngonda bolema bupandike sirewa bupandika na mahera mingeuke ilo wei omwaka kolutande dalali n'abazunya bake sabato obuchunguzi bukolekejaga geke abo tole balemerwa sana babire yabalongo angwekere atwangu Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo. Uvivu, uzembe. Twara yasagareha etimire bakosha, etimire bamayo, etimire bayanda. Abayanda nalekaga lulu. Abyasimba kawaliwo jahimba na peje ndo munoyo. Ali atodamire mango amalire chuwango. Ile mirimo ateta ine. Ateta gaga. Ine wetegene uyu. Osanga mwanike. Osembe wo hali ya juu. Alale kuke nakoka. Nakuyoko nanzwere na malwala. Basi. One. Tokweta kene emirimo ya mwasera kono tena chose chose. Na ili upandike chose chose lazima obize okotomamaga. Bwana Yesu asifiwe. Okwena kaha mko haya katikisa muganda oyo muntu atena keno angwake nengo konto orobipuna bana oke gafra huwa aho wali tutalolo no baba taleta kenero keni usaka yo gafra nayo mami gete nayo mami pagene ukiruru amatoka gope mwamba engoko nayo kujogo engoko ena mwera ikaba tongezi vichana abahudumu vichana aba wale nitolere lipanda lyabiza wazi inaliza na atalile oke na abetauke. Bwana Yesu asifiwe. Tunya goko nawe endoho tomitigo ale mashamba nokono alafu atena kei nolotoli nolong'ulo ndu eng'ombe nao tizo hayana kwa sifa yako mashamba kono kosuka na kulema. Bwana Yesu asifiwe. Sifa yako kesha kwa mashamba oroja mjini otogorize kore sawa kwa biashara na watumishi utizi peja mjini uke note kwa biashara korendo okohabeka ukula bakotora bakochoma moto okabasa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe ndware haha nare sana bano batoda kweta kene kotoma mamiremo bare hole odo noroboto mama balichoma mejato etegeke bakotoma maga baleta kene balichoma meja ili mradi nao bale bachero mungunda ili mradi nao bakosuka gangoko echeno osanga koko yabanderaga siku 21 yomara yotolera abana 17 18 alafu biza woma wananke na chochonza koko shomara na nani na chonza shomara na amanoni ayo makori emba marobara emba aliho muno mukaya mwene ali na masala ne atolilwe ile ngoko okaiwa ga masala gako kunano twana twene tutize takene tutizoshira maana bukombozi boko osanga ngoko shitaidiaga kamayo kangoko kitaidiaga kakojaga ngoko shokora 16 17 engerayo 12 engerayo 9 alafu omayoyo atoliwe gete na ngosi ali hoi ali na ndesu akazwala kasubale na ng'oenga mukaya gete na marawahei okaya alafu engoko shoma wango walitana bo baba ngomukabutanaga bo baba ngo bo baba obaba wonani wena ubaba wamalire engoko shana Ole sawa mayo. Yaani unakosa tu akili ya kutafuta hata mamitishamba ya kusaidia kuku wako waendelee kukaa katika afya nzuri. Angena mlaji no kaboko takamoke. Aloe vera sile koko. Mlenasho. Osi utanesheni. Osunyamize kayo. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa yale nini? Yale maji yake. Mafuta ya alizeti yanapatikana. Unachanganya kidogo kwenye hiyo hayo maji ya nini? Ya aloe vera. Changanya na mafuta kidogo kama kijiko kimoja, kutegemea na wingi wa yale maji ya aloe vera. Na usinyweshe mengi sana, utaua kuku. Unyweshe kidogo kidogo. Unachanganya kijiko. Unakoroga, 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 unachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Unachanganya, inachanganyika, inakaa vizuri. Unawanywesha kama ni vifaranga vyako vilipototolewa vimaliza walau wiki mbili, unavinywesha. Ukifanya hilo zoezi mara kwa mara, mara kwa mara, hakuna haja ya kuchanja, utaona ngoko yako ya chaga. Usanga mnwale hutu. Koko yagana shida si toile paka o pauka orobo no mtwe obo no. Alafu amahera hei azunguka kauke kale uke mingi uke omgonda akaya naho ayo mahera. Kuta kuku zimevimba vichwa vimevimba. Mnafuga ng'ombe? Mna yale mafuta ya ng'ombe? Wao mnatengeneza mafuta ya ng'ombe? Bwana, hayo ni dawa ya kumaliza hayo manani hayo mauvimbe uvimbe hayo. Ukiona tu yameanza weka tu. Yaani hata ichukui siku tatu unaona kuku amechangamka, mauvimbe yamefanya nini? Yameisha. Huko mwaga ukema welo marapi. Afu ngoko shacha na mante na makundo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi, Bwana asifiwe. Otalabiza nzunya owiza orototo mamagamire. Okwiremba. Utachukia kanisa, utalia mno, utakwazwa mno, kwa sababu kila wito unapokuja wa kutoa, wewe huna cha kufanya nini? Cha kutoa. Kusomea jioni nukuu fulani. Kadri tunavyofika mwisho wa wakati, kazi ya Mungu itakuwa na mahitaji mengi, ndivyo tutakavyoendelea kuhitajika kutoa zaidi. Kama hutaki michango, toka kanisani, nenda ukanywe pombe kama utaamua, nenda ukafanye vyovyote utakavyoamua, utoke wapi? Kazi. Msomaji, twende. Misali. Soma yoyote, unataka kusoma ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mithali 14:23 inasemaje? Kwa hiyo kacha sina tena mtu ni.
Mithali 14
23.
Neno la Bwana linasema, katika kila kazi mna faida.
Inasemaje? Katika kila nini?
Kazi.
Kila kazi kuna nini?
Kuna faida.
Alobe wale meno wako sukango kokopande kana nale faida yangu. Katika kila kazi kuna faida. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuendesha na nale gari. Ukuyokuroko jakolete simo shaku o bali fitabi mwana kachire wasaya. Yani amasabikalo ne chondo mkora katoja kamana bibile ya haya nako haya. Ya haya. Ya haya basabatoja. Okutuma kotofasiri mafungu kena ngotwenere shida. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la nini? La sindano kuliko tajiri kuona ufalme wa watu. Ndio maana yake. Unajua ni ngamia gani? Unajua huo mlango wa sindano? Unadhani ni mlango gani? Tofauti. Vitu tofauti, sio sindano hiyo unayosema. Bwana Yesu asifiwe. Au msembe wako yani Umamikete nakotwela simu osinya aletwele simu osinya kona na shida ao ni ndogo washira. Ulizuiliwa kutafuta. Utomala ibada ya leo koja kupanga sizo mtwe okobekei chikolo pandike hela. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukija hapa fensi imeria hapa ya maana, geti kubwa hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ngoya kamina mojo beje okabeje. Bwana Yesu asifiwe. So
Bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
baliho bano bali na mihayo ke muno twara nayo mipango sanga mingi kweli, yani hata ya miaka 2, yani umwaka uyu, yani emipango yosagana hei no muntu yoke afunda gose gose ango mapanga mipango yengi mwabegije yengi omwaka uyu lazima gari lazima omwaka uyu lazima pikipiki ya mwami afuna litolo lilite lendo ne baskeli yasaka mipango mipango mipango. Soma 28:19
Misali 28:19 inasema hivi, alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele,
inasemaje? Oyo akole mageri shamba lyake mweneke akopandike silewa nyingi. Alafu
bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha.
Oyo akwetagine oyo akofuata kami mambo gahei oduma lologwa bengwe bagikolo. Bwana Yesu asifiwe. Mukotegeregala nange kukomereja abana kutumama. Haleluya. Aliwo bali fuatani mambo gawe please ayo amasimba amayanga mingwana kwinge jakahera mu mfuko oere pya muda yani oshange liki osanga abantu yani alefunya angehera alinjera mkae okafunya hei wa rukumi na wambia kushonula yulu aya yafiji wikoli hoyahe usanga babyolile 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 dakika 90 eliso litoka mabate asikini olowenda hwana na ratiba yenge yasanga piendo osanga urushiko pye nomate kile ratiba yake ya timu na kila timu kwa funya 500 kila mchezo 500 kurusiko yala singa otume ko habeka uko habeka mpaka nenzwere shoka yeketana. Baba somaga Misali 13:11 na male Biblia ningerero ya unabii na male bilione.
Misali 13 mstari wa 11.
Inasema
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka,
mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka.
bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kado na kado ocha ukio kuipanga, ikikubwa ni mipango. Betaka mipango ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Itegeke lazima wanje na masikolo mingi, utaingia kwenye mitego ya ibilisi. Na kado kado bana bande changoko biza bokabanya bopande kamboli biza benda mboli biza ananilo eng'ombe elelo wale na magari wale na manumba mambo akujana sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ishida ya banwe haha nowakokobaga akutaga nobokalakala zingine nyingi akabayofunya na kafara bamo bamayo mle yani onamala mwene aleke alaka sofunywa kafara ale bamayo bafunywa kafara ayanda mle wafunywa kafara. Tafuta kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kidogo kidogo. Pesa anatufundisha vizuri mno hapa.
Kwenye mambo ya uwakili, mtaji unao, tumia huo huo mtaji ulionao, tafuta kianzio, anza kutembea kidogo kidogo, acha haraka.
Amina.
Bwana asifiwe. Lina haraka jakuja ngwita biashara lero apandege na faida, azenge nyumba, agole na gari, obiza jambazi. Zobize jambazi yo zofuye bano kafara toro twana twale mana kusinyiza mukaya tulewele uke tutinyererwa, yani ukabona kana kateleweka kazigeta gene katorwa bano here zikweta ine zikwingeraka katu uro busatu bo bisa bo bolipuka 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 amahera nabi bateja na bisa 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 binge mahera munoma kazi. Hayo ni hasara. Wewe naisha kwa siku ngapi? Kwa siku moja tu. Ariho bayanda lulu ya ingelile mtego ngo bakopa shiria gango ariho mamunyama galita na betting abayanda bisomo bale yani olowono nyando koleko kate yani ako kazanira kamayo nina gisi nolo kiombe to kitosi tena kiombe mana ko malaka omalaka shako tumamera kubeti orona yokatona yotorwa ayango na kwisho mzera na naji Mtego shetani amefanya nini? Amekamata. Leo nenda mjini, ndiyo kazi, na maofisi yamefunguliwa makubwa ya kubashiri michezo, watu wapate utajiri. Unatafuta utajiri, na vijana wetu wako huko wengi, sio wanawake tu, sio vijana tu wa kiume, wote wako huko, wababa wazima wako huko. Mpaka wakati fulani tunakuwa makini sana kuchagua mwazini. Unaweza ukashangaa ukaweka mwazini, mwazini akachukua hela akapeleka wapi? Akapeleka kubeti zikapigwa. Maana anajua nikiweka tu hata 50,000 wewe wangu laki milioni uhakika. Alafu yotorwa. Kwani wewe Roho Mtakatifu omani leo anonga ole Mungu hapa lazima leo ole Mungu unajua ya mbele wewe. Changamoto kuhakana kwani kaugonjwa, shetani amekamata watu duniani. Leo watu wanataka vya dezo, wanataka tu vya yani vilivyokwisha kutafutwa, wao wale, basi maisha yaendelee. Nakuwa na kanisa la watu waliochoka kiuchumi. Utatamani kupata vitu vizuri, mutalazi pandeka, maana abantu banogire batena kera keno. Ango wabiza bale nake. Bale nake lolo. Omunono kaya ngokondo. Oli ndo. Kera geno ndo. Sikilizeni nyinyi vijana mnaobeti. Na watu wazima wamo, sio kwamba wamo, wamo. Ukweli wa leo, toleo la 15 inasema hivi. Ila Julai 13, 1899. Toleo la unabii inasema maneno yafuatayo. Kubahatisha, haijalishi nani anayehusika, ni sawa na wizi. Ni sawa na nini? Na wizi. Kubahatisha ni aina ya ulevi wa akili. Abantu aba olobingira omutego oyo, yani ongwene nawo satarolo. Kuacha atatamani ila hataweza, maana unakuwa ni kama mlevi. Wako wanaume leo wamekuwa walevi, wanashindwa kutafuta kazi za maana za kufanya kwa ajili ya ustawi wa familia zao, lakini wanabaki kuhangaika na haya ya kubashiri, na mwisho wa siku hakuna chochote wanachoambulia zaidi ya kuendelea kufilisika. Wanabetia mpaka nyumba, wanabetia mpaka vyombo vyao vya usafiri. Analiwa hiki, anasema ngoja labda nitafute, maana nataka arudishe. Hadi anavyotamani arudishe, zinaendelea kufanya nini? Zinaendelea kuishi. Ni kama mkaya wakolelaga, kina mama wanateseka, wanahangaika, Kumbe kuna hela tu zimefanya nini? Zimeliwa. Anasema hivi, Pambano Kuu, The Great Controversy, kurasa ule wa 21, kuna maneno yafuatayo. Pambano Kuu kile cha Kiingereza: kupata pesa kwa michezo ya bahati nasibu, zawadi na kadhalika ni njia za kupata pesa bila kazi. Hakuna kitu kilicho cha kuharibu zaidi kuliko kupata mali bila jasho. Mungu abazunya umasimu iwongo akingereka ma message minge mingi oliaka hela etaka geke na geke nokutumele hela shako mwakabona ningwe abo wali wengine wametapeliwa hivyo hivyo, eti naye anataka hajazifanyia kazi. Eti ushananale ango okindaga milioni 7, okindaga milioni 5 nanale ubi wale mashamba uko kulima wale utamani yose nango i yang'ana
Halo. Akosipandeka kenehe.
Mama, tulia tu, uwe na amani, hizo hela ni za kwako. Sasa una akaunti unaanza kupelelezwa kwanza. Wewe wakati unazungumza, wenzako wako kwenye nini? Wako kwenye mitambo, wanaingiza taarifa zako. Unapomaliza kuongea nao, wameshachukua kila ulichonacho wewe. Badala ya wao kupata, wao ndio wanafanya nini? Kwa nini unataka vizawadi vya bure bure bila jasho? Bamani banike vya bure vya wapi? Toa jasho. Mosaya ama eshida gero. Toa nini? Toa jasho. Kwa nini usitoe jasho? Unataka vya bure vya nini? Eti ukae tu hapo uweke milioni 7 ilete milioni 52. Unajidanganya, na wala hilo halimfurahishi nani? Halimfurahishi Mungu. Ninawatia moyo wazee mlioko hapa, wasaidieni watoto wafanye kazi. Wazee mlio na nguvu, akina mama mlio na nguvu, ongezeni juhudi katika kufanya kazi na mfanye kwa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Dwara elemelile bano nayo eho ndwara yenge na malekere afuto ufunge. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndwara inaitwa ubinafsi. Ubina nini? Ubinafsi. Kuitokwa nowe wewe mwenekele kila mayo kobejaga okobejaga korwa nani? Korwa nguno yako kila mayo. Otena habari na bantu bange, otena habari na shughuli singe shabano, shughuli ya shango Mungu, otena shwa habari. Yani ni wewe kama nani? Kama wewe. Uchoyo kwa lugha nyingine okoromi. Okoromi, what is okoromi? Agikoro, what is okoromi? Obonde. Ha? Yo uchoyo. Ero mapara geri kambe ya shira. Sikia maneno yafuatayo katika kitabu kimoja, Review and Herald, 13 Julai 1886, anasema hivi: moyo wa wengi umetapakaa na kipengele cha ubinafsi kinachowashikilia kama ukoma. Geteke uji kete mbizi hivi wa mweri ndio anasema mbizi mbiji. Mimi si wa huku ndo mnaita mbiji eti, sijui na wale wanaitaga mbiji, sijui ni mbizi au mimi ndo nimesahau. Ehe, wale hobano omusomwe ha na ni siku za mwisho. Tasoma Biblia, andaa Timotheo wa pili 3:1 hadi 4, tasoma hapo baadaye, ngoja nimalize hapa. Yaani watu wako hoi, Balibona nabo ibenekele uke kecho bakopandekaga baletoka batogilwe simala shida shabo benekele abange bakwimana nabo kwene ojileho milimo jango Mungu ete shida yabo baswale banywe balye boge baswale sisa bazenge manumba bongeje mamiradi ete shida. Sikia, moyo wa wengi umetapakaa na kipengele cha ubinafsi kinachowashikilia kama ukoma. Wanatunza matakwa yao wenyewe, raha zao na urahisi wao, hadi hawawazi kwamba wengine pia wana haki juu yao. Ubinafsi huu lazima ushindwe, maana ni dhambi kubwa machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Toreo to mno tokolomi nesiko cha mwisho toko okiza olomba mpaka okonoka natena hela kete omukaya laki saba sitoliwe munhu akosatiroka ale na shida opananaka ata kwanika kani afu orowenga lolo afu atinyurehera orowenga akanja kwa tokanji choyo kokobehe toyo ntoyera isishako sati jabana bana akuimana koi yo tokolomi siku za mwisho shetani enirendwareye chabokolomi. Sikiliza, anasema dhambi inayoendeshwa kwa ukali zaidi na inayotutenganisha na Mungu na kusababisha magonjwa mengi ya kiroho. Magonjwa mengi ya nini? Ya kiroho. Hiyo dhambi inayosababisha magonjwa hayo ni ubinafsi. Ubinafsi. Hakuna njia ya kurudi kwa Bwana isipokuwa kwa kujitolea binadamu kwa nafsi yake. Tunapaswa kufanya hivi ndani ya familia, kanisani na katika shughuli za kijamii. Kitabu cha Maranatha katika sura inayosema kupambana na ubinafsi inasema hivi. Yo owe no wene keroke eshako shako obyaro nasho ngwesi akobojaga mukutindejaga eshako shako nowe wene keredo umwa sibize mbango noko bange. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yako ndiyo, lakini Mungu anasema hata familia yako inatakiwa ipate. Kuna watu ni wachoyo mpaka kwa wake zao, ni wachoyo kwa waume zao, ni wachoyo kwa watoto, na wengine wameingiza hata watoto kwenye shida kwa sababu ya uchoyo. Binti anaenda mbali, anaenda masomoni ni mbali, hajui hata huko ataishije, alafu anapewa 10,000. Wela, wakotomela, wela. Baba anabaki amekumbatia nini? Amekumbatia hela. Binti anaishiwa mahitaji. Naombeni hela. Hatuna hela, tunatafuta, hatuna hela. Okoloni. Mwisho wa siku binti anaanza kutafuta namna ya kufanya nini? Ya kujisaidia. Anamaliza digrii, analeta digrii ngapi? Analeta digrii ya darasani, analeta na digrii ya mimba, au analeta digrii ya ukimwi nyumbani. Shida ni nini? Anzia wapi? Okoloni. Mtu hajali mpaka wale wa nyumbani mwake. Ushikamayo mwa hela yako gola ngwenda yako shona hakabitoraga na kutora. Alibala makambe gake. Lazima ukozwala, lazima mienda, lazima aje makambe mpaka mienda ningwesi. Okolomi ni dhambi iliyoonwa na nabii wa Mungu. Kalamu iliyovuviwa inasema hii shida siku za mwisho itaongezwa, itaongezwa nguvu na watu watafute leo. Ni hatari. Anasema vipengele vya ubinafsi Katika mioyo ya watu huambatana nao kama ukoma. Muda wote wanatafuta manufaa kwa pamoja na hawawezi kuridhika au kupumzika. Wanaishi kwa ubinafsi tu na hawapati amani wala furaha. Ubinafsi dhambi mbaya sana. Kitabu kinaitwa In Heavenly Places, na katika kipengele kinachosema ubinafsi huleta kutoridhika. Mtu halifanyi nini? Haridhiki. Pyo mtu alemuka kukobaka okula latula sisa, hapati amani, hapati furaha, ako kumingaga, ako kumingaga, ako kumingaga, akumingelaga bano ehamu nokolya atolya akasiza asikuminge sikwere nososata na malonda angu ali nahela afa kusata kandi malonda kweshima muda kokolya yuko bize na inabateja nokolya wela utaugua, utakufa, alafu ulizotafuta watakula wengine. Hamujambo. Tunapoenda kuomba niwaletee aka kampango ka shetani. Eti Bwana asifiwe. Sikiliza aka ka kikao. Sikiliza aka ka kikao. Sikiliza aka ka kikao. Ukitaka kukapata vizuri aka ka kikao, utaingia katika maandishi ya awali ukurasa wa 266 hadi 273. Yanachukuliwa maneno hayo hapo katika maandishi yale ya awali, kile cha Kiingereza, na maandishi mengine yakatolewa kule pia yakawekwa kwenye kitabu cha Pambano Kuu kile cha Kiingereza ukurasa wa 32 hadi 36 unaweza ukapata hapo. Lakini yanaweza pia yakapatikana katika kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa. Sehemu mbalimbali za Shuhuda kwa Kanisa unaweza ukapata mambo hayo. Mkutano wa shetani na malaika wake. Sikia tunapoenda kuomba, sikia ajenda hizi. Mishagoyo otindelaka yokuitindeja. Moja mishake otindelaka. Asikie maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anasema hivi. Anasema hivi. Haya, shetani anaanza. Shetani anafanya nini? Anaanza. Sikiliza. Mko tayari? Mko tegeleka? Lazima tuwafanye watu walale usingizi wa kiroho. Lazima tuwafanye watu walale usingizi wa kiroho. Tuwapotoshe kutoka kwenye kweli ya wakati huu. Yaani haha kazi ya shetani anapokaa kikao anasema huu kweli wa wakati huu na tunakoelekea watu wanaenda kuokolewa, tuwapotoshe walale kiroho, walale. Dunia iwavutie. Dunia ifanye nini? Iwavutie. Kwa maana wengine hawako hapa na hawana habari na mikutano kama hii. Hii ni kwa sababu dunia inafanywa katika hali ya kuwavutia. Kuwavutia katika nini? Katika biashara, katika anasa, katika mitindo na kiburi. Vichukue muda wao. Vichukue muda wao. Anasa, kiburi, mitindo. Niko naona kuna vibinti ukiviangalia kwenye mitandao vina kucha vinazidi, kucha ni ndefu zinazidi hadi vidole vyangu. Kucha ndefu, yani kwenye miguu kucha, kwenye mikono kucha. Akofura miendo huyo. Ango nango mwana konyanda alena mwenda mkaya amarwara ayo maripu. Akofura miendo huyo. Akozuga. Mana akosisatirwa genswara shapu akosisatirwa. Nokolya baba bogeke ango amalaga Woke, yani woke, yani tuja. Esi tuja esi. Wokeke. Kulia masaa abiri. Wale homuno aina. Hila za shetani. Wasiwe na maandalizi ya kurudi kwa Kristo. Wasiwe na maandalizi. Shetani leo mara ya ajenda. Yokaribisha wajumbe. Pepo la kwanza likasema. Likasema pepo la kwanza, je, tuwashambulie kuhusu Sabato? Tulete mkanganyiko kuhusu siku gani ni takatifu? Ndio jalo iwazo. Na wazo linaingizwa ili kutekeleza ajenda aliyoanza nayo na shetani. Shetani iliyo haya ndio wafanya wasahau Sabato ya Bwana. Tulete mbadala, tusimamie Jumapili kama siku takatifu. Wanaoshika Sabato ya kweli watakuwa wachache, na hata miongoni mwao tuwatie mkanganyiko. Yaani na wazunya walele kwa msawapi. Yaani ushinde kuelewa elewa uko wapi, utietilie mashaka, uone tu kama ni siku ya kawaida hivi, hata usihangaike nayo, utaiongelea baadaye. Kuna jambo nalitafuta kwenye hiki kikao. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni moja ya mambo. Ni pepo la kwanza lilisema. Pepo la pili. Na Biblia je? Bado watu wengine wanaisoma. Wanaisoma. Yo. Yo hayango. Ele Biblia kene. Wale wana wakwesomaga. Ndio shetani leo haya. Akalo chagi. Wenga maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nisome kwa Kiswahili muipate vizuri. Wageuze kutoka kwa maandiko, tupandikize mashaka. Roho bano bateaminiaga ni Biblia. Inawataka waje makambi hawaji. Inawataka wafanye hiki hawafanyi. Kila kitu wao ni mashaka. Iyangana ange chungaji. Iyo yo hii pia. Tueneze elimu potofu na mafundisho ya kupinga ufunuo. Wavutiwe na sayansi ya uongo. Wakisoma hakikisha hawaelewi. Ariho bantu soma Biblia tokwedagene tokwelelwa ni hila za nani? Za shetani. Ni mipango ilishakaliwa, utekelezaji ndio unaoendelea. Ni bora tuwafanye waamini kuwa Biblia imepitwa na wakati. Kamwele igoro baleho bamayo atulile gete nemera nswala gete ohaya amungu alelola moyo ete hei ete kombele atola hanze omungu olwaka omwakalolelaga etekete bana ba bantu mano wei alelola hei alelola moyo ete hanze owela na nani ali na maana yake iko. Kwa wengi wanaweza wakaamini Biblia imepitwa na nini? Na wakati. Niende mwisho. Pepo la tatu. Uroho wa kiroho unaenea. Tulisukume mbele zaidi. Inamaanisha nini? Sikiliza majibu ya shetani ndio yatakufungua. Ndio. Wafanye wafu waonekane kuwa hai. Wawasiliane na wafu. Wafundishe kuwa dhambi haina adhabu na kwamba mwanadamu ana uungu ndani yake. Wafanye waamini kuwa njia zote za kidini zinaongoza mbinguni. Ha? Leo. Yaani shetani ana mbinu nyingi za kushughulika na mwanadamu mpaka unashangaa hivi tunakoenda ni wapi? Leo hii eti mtu leo mpaka leo bado hata mtu aliyekufa haamini kama naye ni nini? Ni mtu kafa kabisa jumla jumla. Ndio unaona wanahangaika, alazwe anaangalia akilala kwenye kaburi, angalia wapi? Tarudi kwa tu baadaye, sio mada yangu sana.
Kuna kitu nagusia mpaka kichwa kiende wapi? Mashariki mwanaume, mwanamke wapi? Magharibi. Kama ni kwenye gari, gari linapotaka kusafiri wanaweka jeneza, kichwa lazima kiangalie wapi? Nyuma. Likigeuzwa tu, shida ni nini? Wawe yule kweta kelele jeneza likokwa. Vitu vya ajabu vya ajabu shetani anavibuni kwa lengo la kukamata watu. Umizimu upo tu, nasema baadaye, sio leo. Nagusia tu, natafuta kama hapo. Na kitu hapa nakatafuta. Hey, nashika huku. Bwana asifiwe. Pepo la nne, na makanisa je? Yafanye yawe vuguvugu. Waleteni wachungaji wanaopendeza watu kwa maneno matamu. Waache wahubiri upendo bila hukumu. Waelekeze kwenye ustawi wa amani, si utakatifu. Geuza ibada kuwa burudani. Ndio yaliyoko kule nje, ndio mengine yanaingia humu ndani taratibu kwa uhakika. Ene olunomi wera matimu ketango mokoro yani ne meza yo biza ya bipango nange genabiwe shida sha question atwendela kama mi hayo yetu tena yabiswe achungaji twanoto tulifanya oto takatifu sana. Angonegeko swali ni hili, mnapenda wachungaji siku hizi wanaosema ukweli au mnataka watu waburudisha? Ah, sio nyinyi. Nyinyi mna nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naambiwa ukienda sasa hivi mjini, anapoitwa wapi? Mjini, jichanganye. Waambie watu uhalisia wa nini? Wa maisha yao. Itakuja tu tangazo linakwambia, pastor, nenda pole pole, la sivyo una muda mchache hapa. Wali borongo. Ni hila za nani? Za Ibilisi. Wanataka watu wahubiriwe mafanikio, mafanikio, mafanikio. Yaani hapo sasa wanafanya nini? Wanafurahi, wanafurahi mafanikio, alafu Yesu moyoni hakuna. Shetani akaendelea kusema tutumie umaarufu, mafanikio, hata miujiza ya bandia kudanganya. Wakiamka kiroho waletee kukata tamaa, wachanganye katika mafundisho, wakianza kusoma unabii wawashughulishe, wafanye waamini kuwa bado kuna muda mwingi. Unaona watu hawana hamu na mambo ya nini? Ya kiroho, maana wanaona kuna muda wa kufanya nini? Wa kutosha. Hii tutasali tu, tutajiandaa, tutaenda wapi? Tutaenda tu mbinguni. Alafu wanaacha muda wa kujiandaa. Wanaacha muda wa kujiandaa. Mambo ya ajabu kabisa. Mambo ya ajabu kabisa. Naomba nimalizie pepo la tano. Tuwaletee mateso wale waaminifu. Shetani akasema tuwauzi tu. Tuwauzi tu pale ambapo hila zetu zimegonga mwamba. Wakishikilia kweli wawazushie, wawashambulie kwa jina la misimamo mikali au msimamo wa kupita kiasi. Wafanye wachukiwe kwa ajili ya jina langu. Hili litatenganisha kweli na wa kweli na wa uongo. Kuna makanisa yanachukia walio na misimamo. Sio wachungaji tu, hata washiriki wenzao, maana sio wote wameoza. Wachungaji, wazee wa makanisa, wapo watu unakuta wanatamani watu waokolewe, wanawaelekeza watu kwa yale Mungu anayotaka kwenye maisha yao. Kama hivi ninavyokuambia, fanya kazi. Mwingine anapomwambia unakakaje, unakuwa na hali duni, maskini msabato. Mtu anasema mbona hivi? Mtu anachukia. Kwa hiyo watu hawataki. Kwa hiyo shetani anasema hao watu kama wataendelea kusema Tutakachokifanya kama tuwezi tukawaweza, cha kufanya ni kuwafanya hawa wanaowaambia wafanye nini? Wawachukie, wawaone kama watu, wawashambulie kama watu wenye misimamo mikali au iliyopita nini. Ndiyo yanayoendelea kwa kanisa la Mungu. Mwisho, amri ya mwisho. Kikao kikaisha. Shetani akasema hivi, akafunga kikao. Kwa vyovyote vile wafanye waepuke Yesu, wapotoshe kutoka msalabani, kutoka maombezi, kutoka maandalizi ya kurudi kwa Kristo. Wakimshikilia Kristo tumepoteza. Lakini wakitegemea nafsi zao tumeshinda. Shetani anachokifanya, anajua Yesu anakuja kukuokoa, hataki uokolewe. Na kwa kuwa Yesu anafanya kazi kubwa ya kuokoa watu, anakutenganisha na nani? Na Yesu. Hizo ndizo hila anazozifanya. Watu watenganishwe na Yesu. Ulize utokiwe, utatokiwe, urekanywe na nani? Na Yesu. Jioni takuonyesha jinsi ambavyo anafanya mambo ili usiwe na Yesu kabisa kwenye maisha yako. Ubaki wewe kama wewe. Na anajua ukibaki wewe kama wewe hujiwezi kwa lolote, kwa hiyo mwisho wa siku wewe ni wa kwake. Bwana tusaidie. Tusimame.